Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Team Hamisa wamemvaa Diamond Platnumz. Unajua Diamond Platnumz siku ya jana aliweza kuweka video ikimwonyesha akiwa katika gari mpya, kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama anajibu mashambulizi kutoka kwa ex wake Hamisa, kwa sababu tunaona Hamisa alipewa zawadi ya G-Wagon siku ya wapendanao kutoka kwa Aziz Ki. Huyu ni mume wake kabisa wa ndoa. Sasa jana ilikuwa tarehe 22, Diamond Platnumz akaona isiwe kesi, akadondosha chuma kipya. Hii inaitwa Mercedes Benz Sprinter. Hii ni gari mpya kutoka kwa Simba, akiandika kwamba ni Simba tatu au sio, ni gari mpya na akaonyesha humo ndani jinsi ilivyo. Kwanza seat cover zina majina ya Platnumz, lakini pia kuna kamera bana, kuna kamera inamuonyesha mtu aliyeko nyuma. Na hii gari bana, kitu cha kufurahisha ni kwamba hata ukitembea unaweza kuwa unaangalia Azam, kwa sababu kuna visimbuzi vinafungwa moja kwa moja kwenye hii gari na unakuwa unatazama video ukiwa unatembea na vitu kama hivyo. Ni presidential car ambayo inabeba watu mashuhuri. Sasa Diamond anayo pale ndani, kainunua. Sasa mambo yamekuwa mengi sana na vitu vimekuwa vingi. Team Hamisa wamemjia juu sana Diamond na kusema kwamba Diamond Platnumz anashindana na Hamisa kwa sababu anaona wivu kutokana na zawadi kubwa aliyopewa na Aziz Ki. Sasa mambo yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja kaandika hii gari ya kitambo bana, si Benz hii. Maanake ni kwamba ni gari ya kitambo, kwa sababu watu wamekataa na kusema kwamba hii gari wala hajanunua wala sio gari mpya, ni gari ya muda mrefu sana. Mmoja akasema was expecting Mercedes Benz Vito W447 bro, hiyo ndio level yake, not Sprinter. Mmoja akasema kwamba milioni 400 na laki nane unaipata kwa bingwa. Mwingine akasema mtu asibadilishe seat aweke jina lake watu waje tayari washaanza kuzoom. Mtu wa getini anamuona kwenye kamera ya gari. Hiyo meza ina vinywaji vya gharama, pita mbali kidogo. Mmoja sema hii gari alikuwa nayo bana, sio mpya, mwandishi punguza uongo. Ambapo tunaona mwandishi mwenyewe ni Karima Story. Karima Story alizungumza kwamba hii gari Diamond amenunua gari mpya. Akasema Diamond akashusha gari mpya, haya bingwa aje hapa anajifanyaga kila gari analo na bei ni rahisi. Mwingine akasema kwamba gari yake anayo muda mrefu, tunasubiri Bugatti. Mwenzake anajisifia kwenye mishangazi, yakimaanisha Harmonize, yeye huwa anajisifia kwa mishangazi. Hapa anazungumzia Kajala. Mmoja akasema Misa anawaburuza sana, utafanisha gari za Diamond na hiyo ya Misa, unazijua bei za gari vizuri wewe? Huwezi kuifananisha gari ya Hamisa kwa gari ya Diamond. Gari ya Hamisa ni ya thamani sana. Hao ni timu Misa bana. Ile jeti yenyewe alituahidi inakuja lini? Sio kwa ubaya lakini kwa sababu timu Hamisa wamefichua makaburi kwamba alituahidi kupata jeti, kutuletea jeti, atanunua private jet. Unajua Afrika wasanii ambao wanamiliki private jet, Wizkid, Davido, Burna Boy, hao wanamiliki private jet. Maybe kuna Peter wa P Square, hao wanamiliki private jet za kwao. Sasa kwa upande wa Diamond aliahidi kwamba atamiliki private jet, yani atanunua private jet. Kwa hiyo timu Hamisa baada ya Diamond kuposti gari wanasema kwamba alituahidi kwamba atanunua private jet, iko wapi? Kwa hiyo ni mtu wa kuongeza sifuri. Mwingine akasema kwamba wewe unamjua bingwa, mimi nimeanza kufuatia kitambo toka kipindi kile chifu analeta zile G63 akapiga midomo mingi, bingwa yeye akaleta tatu, alafu bei sasa akawa anauza milioni 120 tu. Hiyo Monde asijichanganye kutaja bei zake za kitapeli. Bingwa lazima alete comeback, lazima ataleta comeback ya nguvu. Mmoja sema Mercedes Benz Sprinter hiyo milioni 300 inategemea na mwaka, manake gari unayoiona ya Diamond Platnumz ni milioni 300, ila inategemea na mwaka. Kuna mwaka 2010, 2015, 2018, 2020, 2024, inategemeana na mwaka. Kwa hiyo mwaka unapokuwa ni wa juu, manake ni kwamba gari ni ya thamani zaidi. Kwa hiyo mfano G-Wagon ya bingwa ilikuwa ni ya mwaka 2015, Ambapo tunaona gari ya Nandy ilikuwa ni 2024. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba gari ya mwaka wa mbele ndio ina thamani kubwa. Kwa mfano tunaona hii gari ya Diamond ikiwa ni ya mwaka wa mbele, basi itakuwa na thamani zaidi. Kama huyu ametuambia kwamba thamani yake itakuwa ni shilingi milioni 300. Mmoja akasema mwache mzee wa milioni 1,800,000 tajiri hana baya na tusipaye wengi tununue hata Vitz. Hiyo ndio Passo ni model. Mwingine anasema kwamba usicheze na Nandy. Mwingine akasema kwamba hiyo Mercedes Benz Van Sprinter gari hiyo ni special kwa kubeba VIP. Mwingine akasema kwamba this one competes with Hamisa. He never knew that one day Hamisa will be very rich. Kwamba Diamond anaonekana kucompete na Hamisa, lakini afahamu kwamba Hamisa atakuja kuwa tajiri sana na atashangaa kwa sababu inaonekana kama anajitahidi kupambana na Hamisa Mobeto, labda anashindana naye, lakini Hamisa labda atakuja kuwa mkubwa zaidi. Kashusha lini wakati hii gari amenunua mwaka jana mwanzoni kabisa? Sema alipunguza kiki za kujisifu. Akisema kwamba hii gari wala sio ya muda mrefu, sio mpya, ni gari ya muda mrefu kwa sababu alinunua mwanzoni mwaka jana. Mmoja sema gari ya Naro toka 2013, 2023 la muda hili sio 2023, sema 24 nakubali. Mwingine akasema nenda kaangalia page ya Tiffah na Nillan wako kwenye hiyo gari wanaenda airport na yule mdogo wao NJ walikuwa wanaenda Rwanda for Trace Awards. Maana yake hapa anajaribu kuelezea kwamba hii gari walishia kupanda Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hiyo hata NJ na Steve Junior naye pia ashaipanda hili gari. Kwa hiyo ni gari ambayo huwa wanaitumiaga sometimes kwenda airport, kama mtu anasafiri, kwa mfano kama Diamond pengine anaenda Marekani ama Dubai au kokote, wamekuwa wakitumia gari. Mwingine sema mbona ni ya muda we dada, G-Wagon ya Hamisa imewauma watu wengi, au sio? Imewauma watu wengi sana. Mmoja sema akwende dume zima anashindana na Hamisa. Mwingine akasema mimi nipo zangu getini hata baiskeli sina. Mwingine akasema kwamba kwa hizi picha za hili gari jinsi alivyoanza kutrend, sina shaka Diamond anaweza kutoa tena wimbo wa Jeje na ukaiti upya. Kwa maana ya kwamba anaweza akatoa nyimbo ya zamani Jeje na ikaiti upya. Mimi najua gari imetoka wapi, sio mpya hiyo. Uchoki na za kina Mondi tushakuchoka wakati tukisubiri iftar, au sio? Kwa hiyo wengi wamekuwa wakirumbana kwenye upande wa comment wakisema kwamba hii gari ni ya muda mrefu. Maana yake hapa timu Hamisa tuseme tu finalize hii habari ni kwamba Diamond ni kama hapa ametupiga za uso. Tupiga za uso, hii gari si mpya bali ni gari ya muda mrefu, bali tu hii gari alikuwa nayo tu ndani, pengine ameweka na seat cover na kuweka jina lake la Platnumz. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.